Hello guys, hello viewers, hello friends. Thank you very much. Nayo tuko in Kitale, Kitale town. My dear brothers, huku kuna baridi. Hey. Anyway, we have to push on and push on and push on. Tumetoka all the way from Mombasa to Kikuyu. Now we are in Kitale. And remember we were in Vihiga, Kisumu, Kakamega, and where, Nakuru. Everywhere we went, tuliacha maajabu ya God ikifanya kazi. Meru, we went, tuliacha wonders ya God ikifanya kazi. And I thank the Lord for that caring and the love that He gave us to protect na everything. As usual, kuna place zingine mi huingianga ndani ya boma na kwa sanga kupray because I do see everything before I start, and then I do see that it is not welcoming a place, so na deciding to move. But when I do enter in the county, na praying for the steps, and everywhere I go, the Lord be with me and guide me and show me, anionyeshe tu what am I going to do in that place that I'm being headed to. So as usual, I do pray when nimeingia kwa county. So let me pray. Heavenly Father, Heavenly God, King of Kings, Lord of Lords, I thank you for this county. I thank you for the love that you have given us, Almighty Lord. May you be with me, protect me on this journey, Almighty Father. May your footprints be remained here, Lord Father. May they be free, Almighty Lord. Protect them, O Lord. Protect us, Almighty Father. Come with us, do wonders, Almighty Father. Remind them that you are the King and King of Kings, O Lord. Let them know that you are the only one and the only one who God can help and help, O Lord Father. So as me, Collins, I thank you for the love that you have given me so far. And I thank you for everything. And I thank you for everything, O Lord. I appreciate you and trusting. Amen and amen. So guys, nashukuru sana wale wase wamerespond. Nashukuru sana wale wase bado wana respond. Wewe kama wewe mwenye ana watchingi, isiwe una watch baadaye unasahau ya kwamba that this thing is real and it's working. Na wewe unasahau ya kwako. Jaribu juu chini pia wewe ufikiwe, because it's just a matter of time. Nakwambia kuna wakati Collins atakuwa ameambiwa sasa now it's time for them to come to you. Kwa sababu now I am coming to them. Now the time will be wewe ukuje. So chukua hii time yenye bado inaendelea. Ni tudogo na iko wakati itaisha. Na ikiisha isiishe kama bado uko nje. Try your level best to rush to make sure that pia wewe uko carved in. Thank you very much and you are all welcome. And amen. Okay. So umesema hapa ni kwa boma ya sister yako.
Sister yangu. Hapa ni kwake. Hii ni mali yake.
Mali ya sister yako.
Ya sister yangu.
Aha.
Na alikuwa anaomba ama anapenda Mungu akimsaidia aendeleshe upande huu, Amalizie.
amalize.
Alikuwa anamalizia hii milango. Hii ni mara ya pili ameweka watu wakiiba, ndio sababu unaona ameweka CCTV, akaweka ule ndugu ni mtu wenye analinda hapa.
ulinzi
Ndio akaamua akasema hapana, Mungu amsaidie amalizie hapa.
Kweli kweli kweli. So hii nyumba imeshaka for long bila kukamilika?
3 years.
3.
Yes.
Na anang'ang'ana lakini songi.
Inafika penye inafika tena Inagwama.
inakwama hapo.
Inafika penye inafika inagwama.
Okay.
So round hii akaona hapana. Wacha aweke Mungu mbele.
At least atimize.
At least aone Mungu kweli atamsaidia ama atamsaidia.
Kweli kabisa.
Yes.
Okay, sisi tutajaribu tuweke Mungu, tuzingire hii boma na maombi Na tuweke Mungu, Mungu afanye kazi yake.
Amen.
Juu mimi nina imani that Mungu akiwa mbele hakuna kinachoweza kashindikana.
Yes.
Na nina imani ataweza hii shida.
Yes.
Hii itaisha. So, cameraman, let us pray for this building so that he can wind up everything. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, I thank you for this property that you have given my sister, O Lord. May you bless everything, Almighty Father. Everywhere that he has stepped, Almighty Father, let it be a mark of a beginning of a freedom, Almighty Lord. This building, we cover it with the blood of Jesus. We cover it with the blood of Jesus. There is no witchcraft will successfully regain power in this place. So today we cover it in the mighty name of Jesus. We cover it with the mighty name of Jesus. From today onwards, this building will be completed in the mighty name of Jesus. Everywhere, everywhere we cover it in the mighty name of Jesus. Let this building be a successful thing from her to the family and to everyone, Almighty God. We thank you for the love that you have given them, Almighty Father. We thank you for everything that you have done for the family, Almighty God. So onwards, from today onwards, Father, we put this building, we put this building, we put it under your control, Almighty Father. Anyone who thinks that can control it, we reject it in the mighty name of Jesus. We reject anyone that thinks that can control this building, oh Lord. This was a successful and a successful thing that you have given her as a prize, Almighty Lord. So let it help and protect and help the family entirely, oh Lord. We thank you for the love that you have given her. We thank you for this property, oh Lord. We thank you for this property, Almighty Father. We cover it in the mighty name of Jesus. We cover it in the mighty name of Jesus. We cover it in the mighty name of Jesus. There will be no any more rooms for anything that belongs to the witchcraft. There will be no room for the witchcraft. There will be no room for stagnants. There will be no rooms for anything. We thank you, Lord. We thank you, Almighty Father. We thank you for this building. We thank you for this property. This is a success that you have given her with the blessed heart that you have given her. So from today onwards, it belongs unto you, O Lord. Take control, O Lord. Take control. We thank you and we honor you, Almighty Father, because there is none like you. There will be no one like you, Almighty God. There will be no one like you in the mighty name of Jesus. And you are pray, believing and trusting, and amen and amen and amen. So, ndugu yangu,
Yes.
nani mwingine anajuanga sister yako anakuanga na ujenzi pande?
Familia nzima nafikiri wanaelewa.
Washai kuja hapa?
Hatujawahi invite hapa.
Hamjai invite.
Hatujawahi invite hapa.
But inaonekana that kuna familia ishai kuja kuona jinsi sister yako anaendelea.
Kujua wanajua, yani ile ya kusikia oh, mtoto wetu alinunua mahali fulani, au mtoto wa fulani alinunua mahali fulani. Lakini mtu akija mchungaji, hata usiku huwezi jua ni nani atakuja hapa.
Ni kweli.
Unaona?
Juu kulingana jinsi ninavyoona ni anang'ang'ana kabisa na ile maombi yenye anaomba ndio inamsaidia mpaka afike mahali penye amefika so far.
Na anang'ang'ana.
So ingekuwa ni hiyo kung'ang'ana yenye anang'ang'ana kimaombi, hata kufika hapa angeweza.
Angekuwa amefika.
So kenye naweza sema ni moja, ni venye niliwaeleza huko hivyo, yenye sitasema hapa juu hii ni kamera, tufanye hivyo.
Yes.
Na hizi vitu zote zitakuwa successful kwa sababu kila mtu ana nyota kwa hiyo nyumba yenu.
Yes.
Kila mtu ana nyota. Hakuna aliye chini wala aliyesahaulika. Kila mtu ana nyota. So this is the star yenye inazibwa kwa sababu ilikuwa inaenda kufungulia mingi hapo. Unaona? Hii ilikuwa inaenda kufungulia mingi sana. Na ndio maana inazibwa. So wakati unaona sister yako anaenda chini hivi, usimuone ni kama anaenda chini, mnaenda chini nyinyi wote.
Hebu ni nini kidogo tu tuonyeshe namalizia mama. Wacha ni save.
Sawa? So hii nyota mng'ang'ane venye mnaweza fanya, venye niliwaeleza, iling'ae na familia mzima inuke juu. Sawa?
Amen.
Na niko sure itawasaidia.
Asante mchungaji.
So niko na imani that everything will be back to his feet, even though hadi hapa hivi kuna vile nimeona kumefanywa visanga visanga zenye si mzuri kwa sababu ni wivu. Unaona?
Sasa unaona kama hii mchungaji ni msingi, alikuwa analima aweke ukuta.
Na ni kawaida.
Kulima kwa kuna watu wanatakanga wanapitanga hapa wakienda Huku juu huku kwa hizi manyumba.
Hiyo hata haina issue kubwa, wachana tu nayo.
Hapana, hiyo kitu inaweza kuwa na ishu kubwa kwa sababu unataka ufanye na mwanadamu anakucross, anakutoa ile roho ya kutokufanya.
Hajakuwa ready.
Unaona? Huwezi anza kitu kama hujakuwa ready.
Hakuwa tayari. Hakuwa tayari ndio ikakuwa hivyo.
Nani aliweka mafundi wachimbe mchanga shimo?
Ah, wacha maswali mingi bana. Hakuwa tayari ya hii kitu ndio ikafunikwa hivyo.
Sawa, hiyo ni lango 20.
Okay, sawa sawa. So kenye nasema vita bado iko na vita iko kwa pande yake na pande yenyu at large, unaona? So kitu iko ni tuinuane sisi wote. Wakati unaona mwenzako anarudi chini, usidhanie ni yeye peke yake anarudi chini. Nawarudisha nyinyi wote chini, sawa?
Yes.
Na niko na imani wakati atainuka, hii familia yote itainuka. Sawa sawa? Juu wakati tu atainuka tu na ng'aa hivi, familia na jina ya familia yote itang'aa.
Yes. Oh.
So usije ukaona ati sister yangu anaendelea, mi siendelee kwa nini? Wakati unaona hivyo, hiyo nyota hadi yako inarudi chini. Sawa? Juu hii kitu inaenda kufanyika under the name ya familia yenyu nyi wote. Sawa sawa? Na ninajua mtabarikiwa nyi wote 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 kwa jumla.
Asante.
Amen.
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 Sawa sawa.